It is said there are misunderstanding between the head coach and his assistant. Can you comment on that?
Yes, I can comment. In football, people will always have misunderstanding. It's how you take the misunderstanding. Misunderstanding is everywhere. It's how you resolve the misunderstanding and you can move forward. Imagine having 16 players or 25 players. You don't have any misunderstanding. It's part of the game. Sometimes they fight physically. Sometimes they swear, but doesn't mean they hate each other. It's just the spur of the moment and also a lack of understanding here and there. But I'm glad that things will come up very nicely, very, very, very soon. And then the communication will be better.
How do you explain the atmosphere today?
This is what I expect. This is what I've always seen every time I go and watch Simba playing away. This is the support that I always expect. And I'm very happy that at least we made these supporters very happy today by winning 3 goals, 3 points. We didn't concede anything. So,
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia huyo ni Bwana Senzo Mazingisa, afisa mtendaji kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Amezungumzia sakata zima lililokuwa likiendelea kwamba kuna sintofahamu kati ya kocha mkuu wa Simba Bwana Sven pamoja na msaidizi wake ambaye ni Suleimani Matola. CEO wa Simba Sports Club Mr. Senzo Mazingisa basi ameweza kufunguka kuhusu tetesi zilizopo kwa siku za hivi karibuni kwamba kocha mkuu wa klabu hiyo na msaidizi wake wametofautiana, hakuna maelewano kati yao. Mr. Senzo anasema hivyo ni vitu vya kawaida kwenye soka, benchi la ufundi au wachezaji kupishana, na inaonekana wakati mwingine kushikana mashati au kupigana, lakini haimaanishi wanachukiana. Ni tofauti ambazo zinalenga ama zinaweza kujenga. Watu wengi wanapokuwa pamoja kwa muda mrefu wa kutofautiana ni sehemu ya maisha. Basi hiyo ni moja ya kauli ambayo ameweza kuitoa Bwana Senzo Mazingisa kama ambavyo umepata kumsikia hapo. Lakini ukweli ndio utabaki kuwa ukweli kwamba hamwezi mkakaa sehemu watu zaidi ya watano na kuendelea, alafu maisha yenu wote mwe mnapatana. Lazima kuna misuguano ya hapa na pale itatokea, lakini maisha lazima yaendelee. Siku zote hamwezi mkawaza kitu kinachofanana. Kwa hivyo kila mmoja akileta wazo lake na mwingine akileta ubishi, basi lazima kutatokea sintofahamu za hapa na pale, lakini hivyo ni vitu vya kawaida kama ambavyo inatokea kwenye familia, basi imeweza pia kutokea kunako klabu ya Simba Sport. Wanakorofishana lakini wanamalizana wenyewe chini kwa chini. Tumepata kuona wameweza kumalizana vizuri kabisa, maisha yanaendelea, kocha ameweza kufanya vizuri, lakini pia limetokea kwamba yeye Bwana Senzo Mazingisa aliweza kurekebishwa kidogo na alikuja aliyekuwa katika nafasi ya Senzo Cleotas Magori na kusema kwamba mwenye tatizo sio kocha wala sio kocha msaidizi, bali tatizo lipo kwa wachezaji. Na walipoanza uchunguzi, basi kama utakuwa ni mtu mzima na mwenye akili utakuwa umejua kabisa kuna kitu kweli kilikuwa kinaendelea katika wachezaji wa Simba. Kama utakuwa umeangalia game ya jana, the way Simba wamecheza kwenye kiwango cha ki-international zaidi kama inavyotakiwa. Watu wametiririka maoni mbalimbali kuhusiana na hilo. Pius Butemi anasema na mimi nilijua tu Matola lazima aweke ufundi wake na mzungu atakataa, na wachezaji wengi lazima wawe upande wa Matola ili kumkomoa kishingo, kwa madai yake the way wanamtania jina la utani kocha huyo mpya. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Dahara anasema huyo anapolopoka tu yeye ndo chanzo cha Ausem kuondoka, na leo hii anataka kuiharibu Simba yetu, aondoke afai, ndo analeta mpasuko wa timu. Hayo ni maoni yake yeye. Lakini Pemba anasema pamoja CEO wetu kwa kutuelewesha waandishi wa habari wa Bongo, tuwakumbushe tu Yaya Toure na Balotelli waligombana mazoezini, ingetokea kwetu Bocco na Kagere kushikana ingekuwa habari ya mjini kila siku, ingekuwa habari hiyo hiyo kila siku. Senzo, endelea kutufundishia waandishi wetu wa Bongo. Lakini hayo ni maoni yake. Brai Football anasema kwamba Sasa mlitaka mfungwe mechi mbili mfululizo, jamani, na nyie ni wanadamu mjue. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Hasso anasema big up our CEO footballer Senzo. Ingekuwa upande wa pili wangekataa mpaka bomu lilipuke ndio waanze kupoteana. Lakini mwingine huyu hapo wa kuitwa Montana anasema hilo limgogoro haliishi mzee baba, ndio kwanza limeanza, Lipuli wanasubiri. Hayo ni maoni tu ya wadau mbalimbali, the way wanawaza wao, basi na sisi tunasema tu wacha tukuletee wewe mdau wetu mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Dream Online TV. Hii hapa ni Dream Online TV. Hebu na wewe niachie maoni yako kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Alafu baadaye baadaye tutapita nayo katika stories zinazofuata, lakini tu cha msingi usisahau kusubscribe. Nikushukuru wewe ambao unatusikiliza mwanzo hadi tamati, na ukitaka kusikia shout nyingi kwako, ukitaka kusikia kwamba tunapaza jina lako, basi unachotakiwa wewe ni kusikiliza mwanzo hadi mwisho. Utakuwa unajisikia tunakupaisha kinoma noma. Kama wewe ni unatusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, basi comment hapo chini na utuambie kwamba mimi nasikiliza mwanzo hadi mwisho, alafu tutaangalia the way tutakupaisha na uweze kusikika na watu tofauti tofauti kutokea duniani, kwa kuwa tunapaa mpaka anga za kimataifa. Dream Online TV, Sports Lady Ray Kavishe.